Yes, of course tuko na DJ namba moja Tanzania, naweza nikasema pia East Africa, RJ the DJ, na pia ni mmoja ya ma DJ ambao naweza nikasema ndo DJ wa kwanza Tanzania kuachia album. Kama nitakuwa nimekosea au vipi atanirekebisha, na wewe pia unaweza ukanirekebisha. Sijafanya utafiti sana kujua ni ma DJ wangapi ambao tayari wana album mtaani, lakini mimi ninavyofahamu ni RJ the DJ kwa Tanzania pia ni DJ namba moja ambaye ameachia album na inafanya vizuri sana. Pia ndo official DJ wa Diamond na kila mtu anajua hivyo, lakini pia ni vice president wa Wasafi Media na Wasafi TV kwa ujumla. Tunataka tuongee vitu vingi sana kuhusiana na RJ, ila kwa briefly sana. Nataka tuongelee kuhusiana na albamu yake ya Changes, lakini nataka niongelee pia kuhusiana na uongozi wake akiwa chini ya Wasafi akiwa kama vice president. Asipokuwepo Diamond, yeye ndo anachua mikoba yote. Na vitu vingine ambavyo unajua viko kwa RJ na nataka wewe kama shabiki yake uifahamu. RJ, mambo vipi my brother?
Bwana mambo alhamdulillah bro.
Bwana, hongera sana kwa Changes mzee. Ni album fulani ambao watu wengi walikuwa wanajua labda hii RJ bwana sio mwimbaji, itakuwa album ya kawaida tu, lakini imekuwa ni album kubwa sana. Hongera sana.
Baba mimi nishukuru sana pia nishukuru watu waliopokea album. Album unajua sio jambo dogo. Kutayarisha muziki, kutayarisha hiyo mimbo, sijui mpaka kufanikisha mpaka kuitoa ni jambo fulani kubwa sana. Kwa hiyo alhamdulillah kufanikisha watu waliopokea pia Mungu ana.
Unajua watu wanapenda kujifunza kupitia watu ambao wamefanikiwa. Ingawa hatujafanikiwa sana, lakini tumefanikiwa kwenye muziki kwa kiasi fulani. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo? Kwa sababu najua mwaka uliopita tulizindua pale Samaki Samaki. Ikachukua muda mrefu sana. Yaani haijaachiwa, na ulituahidi kwamba naachia haraka, ikaja kuachiwa mwaka huu ambaye ilikuwa ni mwezi wa 8 kama sikosei. Mwezi wa 9. Yes. Ni nini kilikuwepo katikati? Labda mtu ambaye anataka na yeye kufanya album mwaka kama DJ anaweza akajifunza kupitia kwako.
Mwezi wa mara ya kwanza tulifanya listening party pale Mlimani City Samaki Samaki. Alafu ikawa ilitakiwa iwe baada ya siku kadhaa tuweze kuachia rasmi mitaani. Lakini pia unajua kila kitu ambacho kinatokea kinakuwa kina sababu nyuma yake, umeelewa? Mungu alipanga iwe hivi ili iweze kutoka sasa hivi na iweze kutoka kwa ukubwa zaidi. Changamoto ambazo nimepitia ni unajua kwa DJ sisi hatuimbi sisi, umeelewa? Wanaimba wasanii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kusema twende studio tukaimbe. Wewe unaweza ukawa na mood ya kwenda studio, lakini msanii ambaye anaimba unaimba naye asio kwenye mood, umeelewa? Kuna namna kwamba bwana, kuna nyimbo labda Rayvanny na Khaligraph Jones. Khaligraph Jones anatakiwa atume vocals kutoka Kenya kuja Dar es Salaam zije kwa Liza. Liza anaweza kama ametumiwa nyimbo lakini ameshindwa kudownload kwenye transfer, ikaja ika expire. Khaligraph kumwambia atume tena, mara yuko kwenye tour. Yaani mambo ni mengi, lakini alhamdulillah at the end of the day kila kitu kimeenda sawa kabisa.
RJ hongera sana. Na iangalia Changes hapa, ina nyimbo 11, si ndio? Kwanza tulianza kuitoa Sex Mama ambayo uko na Lava Lava, wewe pamoja na Lava Lava. Alafu ya pili ikawa Too Much, nyimbo ya 9. Nataka kujua kwa nini tumefuata protocol gani hapa au ni sherehe gani? Yes, hivi yeah, ya pili ni Too Much.
Ya pili actually ilikuwa ni We Don't Care ambayo nimemshirikisha Medi na Rayvanny. Alafu ndo Too Much iko sasa hivi hapa.
Kwa nini tumeanzia chini kuachia hizi nyimbo? Tumeanza na Too Much baada ya kwanza na ngoma ya kwanza kabisa.
Hatutofuata mlolongo huo kwamba tushuke na namba kama zilivyo. Tutafuata tu namna ya kuangalia kwamba nyimbo hii inatakiwa ifuate kama mipangilio iliyopangwa na management kwa ujumla na mimi pia, kwamba tumeanza na Sexy Mama, imekuja We Don't Care ambayo yuko na Medi na Rayvanny, imefuata Too Much ambayo yuko Mario na Sho Madjozi. Yeah, kwa hiyo album inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, watu waendelee kusikiliza, lakini officials zinatoka moja moja. Mungu akisaidia inshallah tunaweza tukazifanyia video zote zikawa ziko mtaani, kila nyimbo na video yake.
Hongera sana my brother. Lakini pia maproducer ni wengi sana. Kuna Stukiz 1, Liza 2, Aba 3, kuna Ami wa 3, kuna Aba tena. Huyu ni Aba Daddy, huyu nahisi ni Aba Process, ndio? Kuna T-Boy, The Flame, kuna Moko, kuna Master Madness, kuna Madi Beats, kuna Goncha, alafu kuna Narwili. Alafu mastering ameifanya Liza. Kwa nini imekuwa mastering kafanya Liza na wengi wameshirikisha mkono wao?
Kwa sababu kila producer pale ana nyimbo yake pale.
Kila producer ana nyimbo yake, lakini at the end of the day lazima mastering ifanywe na producer mmoja. Mastering haiwezi kufanywa na producer wote waliokuwepo. Zinaletwa nyimbo sehemu moja, alafu sasa ndo zinapimwa mizani na nini, zinawekwa sawa, mixing zinakamilika. Yeah.
Yaani kwa nini Liza? Liza ni mtaalamu sana au ni kwa sababu pia ni member wa Wasafi?
Liza ni mtu ambaye yupo karibu ofisini hapa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa bwana, kuna vocals zinatumwa zitaenda kwa Liza, kuna beat zinatumwa zitaenda kwa Liza. Ni mtu ambaye anakusanya vitu kwa, na pia ana urahisi, na pia naweza nikasema ana sikio fulani hivi la kufanya mix na nini, na ndio maana hata wengi wanafanya mixing kwa Liza. Lakini sio sababu kubwa kwamba wengine hawajafanya mastering, ni kwa sababu tu yupo karibu na Wasafi na ni mtu wangu wa karibu, na imekuwa rahisi kwa kila kitu ambacho kinatoka nje kwenda kwake.
Okay, sawa. RJ, wewe ni mkongwe kwenye hii tasnia, ni mtu ambaye umepitia changamoto nyingi sana, wanasemaga umepishana na mishale mingi sana. Time ambayo umefanya kazi kama DJ na time ambayo tumekuja kuachia Changes ni long, yani ni muda mrefu sana. Kwa nini sasa hivi?
Kama nilivyosema mwanzo, nyimbo sizifanyi mimi. Ningekuwa nafanya nyimbo mimi sasa hivi pia ningeenda studio, ningeingiza sauti verse ya kwanza, ya pili, ya tatu, ningemix.
Kabla hujaendelea hapo, hizi nyimbo 11 zimeanza kutengenezwa, unataka kuniambia kwa zaidi ya miaka 10?
Au unazungumzia kwa nini sijafanya albamu kipindi cha nyuma? Sijafanya albamu kipindi cha nyuma kwa sababu haikuwa muda wake wa kufanya album, na ndio maana kipindi cha nyuma nilikuwa mtangazaji. Huwezi kusema sasa toa albamu, kwa nini unakuwa mtangazaji? Umeelewa? Kila kitu kina muda wake sahihi. Muda wa album sahihi ndio huo, kwa sababu pia labda nina elimu zaidi kuhusiana na muziki, au labda nina exposure na nafahamiana na wasanii wengi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Yeah.
Nice my brother. Umefanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana sana, na he is your brother, ni kaka yako, amefanya kazi kindugu, ushikaji, tunakoseana, tunarekebishana, tunafanya nini. Diamond, kwenye hii album unaweza ukatoa neno gani? Ni kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia, labda anaweza kunisahihisha, sijamuona.
Diamond hujamuona kwa sababu alikuwa kwenye nyimbo ya Rotate. Yeah, alikuwa kwenye nyimbo ya Rotate na pia kuna nyimbo nyingine ilitakiwa awepo, lakini kwa sababu pia muda umeenda sana, ilibidi album iwe mtaani. Kwa hiyo ikabidi tu album itoke, na sababu ya kutokuwepo kwa Rotate kwa sababu pia kulikuwa kidogo kuna tofauti kidogo ya kwangu na ya Sizamili kule. Yaani ilikuwa kidogo hatuwasiliani sana. Mawasiliano yalikuwa ni kama hafifu fulani. Kwa hiyo nikaona sio, haiwezi yeye akatukwamisha. Yes, yeye haiwezi kufanya sisi tusiachie album. Yeah, lakini other than that, Rotate inatoka hivi karibuni. Nasubiria tu, natakiwa kuna video itumwe kutoka huko kwa jamaa Nigeria, then tu itafuata.
Sawa, hiyo ni album ya Romy Jones, RJ the DJ, ambaye inapatikana kwenye platform zote za kuuzia mziki, YouTube kwenye akaunti yake ya RJ the DJ, pia na platform zingine, na hisi kuzitaja zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasupport mziki mzuri, obviously unatakiwa kusapotiwa. Mtu akifanya kitu kizuri, support inahitajika kwa Tanzania, na hiki anatengeneza kwa ajili yenu. So shout out sana kwa mwanetu RJ, na sisi tunamtakia kila la kheri kwenye kazi yake ya mziki. Amen. RJ, mwaka huu umeanza 2020, una vitu vingi sana mzee wangu. Yaani tumepitia vitu vingi sana, corona nini nini, lockdown manini. Inawezekana ikawa ni moja ya sababu ya kutokuwepo kwenye tuzo za AEA USA. Na mwaka uliopita tulikuwepo.
Kabisa. Kama mwanzo nilivyosema, kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu, na ndio maana labda mwaka jana nilikuwepo, sijui mwaka uliopita, mwaka huu sipo, na mwaka huu ambao hawakuwepo mwaka uliopita wako mwaka huu. Kwa hiyo kila kitu kina sababu, kina yani tu, yes, tumshukuru tu Mungu pia. Yeah.
Mtu anaweza akajiuliza, unajua ukifanya kazi obviously wanasema hard work pays, si ndio? Hard work pays kama sikosei. Ukifanya kazi sana lazima italipa. Ukifanya kazi sana lazima matunda yataonekana. Kwa shabiki ambaye anakuangalia sasa hivi kwa mbali sana mkoani na mwaka jana alikuona, utamwambia nini kama atajiuliza huenda RJ amedrop kwenye ufanyaji wake wa kazi?
Hapa sijakuelewa unazungumzia upande upi?
Yaani kutokuwepo kwenye tuzo, huenda labda atufanye kazi sana kama msimu uliopita, kama mwaka uliopita.
Labda sasa wewe nikuulize kutokufanya kazi kwa upande upi, kwa sababu ndio kwanza na albamu mpya.
Kwenye ule upande ambao tulichaguliwa kama DJ bora.
Sasa hatutoweza kuufahamu ni upande upi, wao ndio wanakuwa wana vigezo vyao vya kunichagua. Umenielewa?
Kwa ambaye ananiona anajua kabisa nafanya kazi, na ndio maana albamu yangu mpya na nyimbo zangu zote ni namba 1. Nyimbo ya Made ni namba 1 Rwanda miezi miwili sasa hivi kwenye chat. Show Majozi namba 1 huko South Africa. Sexy Mama inafanya vizuri Dar es Salaam, Nairobi, wapi, na imekaa namba 1 kila sehemu, ndio imetoka sasa hivi. Kwa hiyo ukisema sifanye vizuri, sijajua wao wanaangalia vigezo gani.
Labda naweza nikafafanua kidogo. Wewe ni DJ na hii tunazungumzia ukiwa wewe una pande mbili, tatu. Ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama DJ, lakini pia ukiwa kama msanii. Hapo mnazungumzia kwenye upande wa usanii. Mimi nataka tuzungumzie kwenye upande wa DJ. Na huenda labda naweza nikaongezea pointi, hatujakuona muda mrefu sana na Diamond, tumemwona DJ Vasily akiwa anazunguka sana na Diamond. Huenda pia ni kigezo kimojawapo cha kwamba Romy Jones kuna baadhi ya vivi na hivi na hivi. Na Yesu umenielewa sasa hivi eh?
Nimekuelewa, ndio maana nasema hatuwezi kufahamu vigezo vyao, kwa sababu kama kumpigia Diamond unachukua tuzo pale, unakuwa unapiga tu nyimbo za Diamond pale. Sasa sijui kama kumpigia tu nyimbo za Diamond zinatolewa, unapewa tuzo kwa kupigia nyimbo za Diamond, sifahamu, lakini nachofahamu mimi nafanya kazi yangu, na pia kila kitu kina muda sahihi. Yeah.
Kwa DJ ambaye kaingia mwaka huu nahisi ni DJ Senorita, eh? Yes, ni mwanadada. Ushawahi kufuatilia kazi zake labda?
Yes, Senorita anafanya vizuri pia, na ni wakati wake, huenda ukawa ndio wakati wake yeye pia sahihi. Yeah.
Sawa, RJ, hongera sana mzee wangu, kazi ni kubwa sana kwa sababu wasanii wengi ambao wamefanya kazi kwa miaka mingi, album inawapa shida. Lakini ukiwa kama DJ sio msanii hivyo, umekuja umefanya DJ na umeonekana vizuri sana. Tukupongeze sana kwa hilo. Of course kuna mtu mwingine pia kutoka Wasafi ukiwa kama kiongozi, Lil Ommy ameingia kwenye tuzo za AEA USA akiwa kama presenter bora na hisi. Wewe ukiwa kama boss na mfanyakazi wako mmoja akaingia kwenye hizo tuzo, una comment yote kuhusiana hiki?
Mimi nimpongeze Ommy, nimpongeze kwa sababu ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Na mimi mara nyingi huwa nathamini sana mtu ambaye anajua anachokifanya. Na ndio nilitaka niongee toka mwanzo pale kwamba kwa mtu ambaye ananiangalia, umesema kwamba ahisi kama sifanyi kazi au nimefanya kazi sijui muda mrefu sijui.
Au kupunguza ufanyaji wako wa kazi.
Kazi ukiwa unafanya, unafanya kwa wewe unavyopenda. Alafu baadaye ndio inakuja kuonekana nje unafanya sana kazi. Lil Ommy anafanya kazi anavyopenda. Alafu baadaye ndio ikaja kuonekana sasa hadi hao AEA wamemuona kwamba kuna mfanyakazi bora, kuna mtangazaji bora kutoka Wasafi Tanzania. So nimpongeze na pia niwape ushauri kwa mtu ambaye yuko nyumbani ananiangalia kwenye simu, wapi YouTube, kwamba tufanye kazi kwa ku have fun, tufanye kazi kwa sisi binafsi, alafu baadaye sasa watu wataona. Tusifanye kazi kama tunataka tuoneshe watu, inakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa kauli yako tunategemea kumuona mwakani RJ akiingia hata kwenye tuzo kubwa za Afrima na nini kwa sababu ya album yake, right?
Oh, inawezekana hapo ni mipango ya Mungu. Na inawezekana kwa sababu bado kuna tuzo nyingi zinakuja. Yeah, inawezekana nisiingie kabisa kwa sababu sio angalau wenyewe wanasema tuzo ni kama motisha.
Yeah, for sure. Yeah, come on.
Yeah, kwa hiyo sio wanasema kipimo cha ufanyaji wako kazi sio kupewa tuzo. Umeelewa? Unaweza kuwa unafanya kazi sana na usipewe tuzo.
Kumbe kipimo ni
Tuzo ni kama motisha, na sio kila mtu anayepewa tuzo ni mfanyaji kazi bora. Ni motisha tu kwamba bwana wewe unastahili tuzo, endelea kufanya vizuri zaidi.
Okay. Sawa, mimi nataka kujua lengo moja la changes. Nimerudi pale kwenye changes kidogo, nigusie kidogo, alafu hilo nitagusia pia na show zako ambazo nimeziona unazifanya. Show moja unafanyaga maeneo ya Temeke, ile ya pale Jangwani na nini, ukiwa na madeje kama DJ Mami. Yes, target ni nini RJ? Tunalenga nini? Kuna kitu nahisi tume kwenye jamii ya kifiki sana, kwa tunaamua tupige show zile za udiji kwenye hizo sehemu, au tunafanya kazi kwa sababu ya kipato na nini? Hilo la kwanza hapo. Lakini changes sisi tunalenga target ni nini? Kutoa album na kuingia kwenye mziki. Unafanya kwa sababu unapenda mziki, au una uwezo, una platform ya kusambaza mziki wako, au unafanya kwa sababu nakusudia kitu fulani nitoe album. Na hisi maswali yangu umeyaweka vizuri yote mawili. Tuanze na moja la album alafu tuingie la kufanya show za yeah.
Lengo la kufanya album ni kuonesha uwezo wangu, kuonesha kipaji changu na kuonesha kwamba nina uwezo kuwachukua watu zaidi ya 50 na kufanya kitu kimoja na kikawa kizuri. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye album kuna watu wengi sana, kuna wasanii wengi sana. Mwenyewe pia namshukuru Mungu japo sio kitu kidogo, unajua, labda kwa sababu nacheka sana na watu na naongea na kila mtu, kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri na rahisi kwangu. Lengo pia ni kuweza kuwaunganisha wasanii tofauti tofauti, na ndio maana Morgan Heritage na Jose Chameleone walikuwa wanaongeaga, lakini hawajawahi kuwaza kama watafanya nyimbo. Mimi nimewakutanisha, umenielewa?
Vanessa Mdee na YC nimewakutanisha, Mario na Sho Madjozi. Lengo ni kukutanisha hata kama msanii ambaye yuko Tanzania ananisikiliza, ananiangalia, tunaweza tukawa wote ndo tunaanza kumapproach msanii mwingine wa nje, lakini labda mimi ni na urahisi fulani kwamba naweza kanicheki bwana bro RJ, mimi namtafuta labda mfano nimtolee Justin Bieber, namtafuta Justin Bieber, natamani sana niimbe naye sijui hivi na hivi na hivi, mimi nitajua mwenyewe nafanyaje kwamba bwana nitamtafuta Salamu, nitamtafuta sijui, yani nitajua nitapitia wapi mpaka Justin Bieber apatikane kwa namna moja ama nyingine. Point ni kwamba kuweza kuwakutanisha watu sehemu moja na kuonesha kwamba bwana RJ the DJ anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo kama kitapokuja kipato mara nyingi mimi naangalia baadaye, kwa sababu at the end of the day lazima watu waende chooni, unajua zile shule na nini, kodi na kila kitu.
Yeah, for sure. Twende kwenye la show zile nyingi sana za wapi, sijui kidimu tu ni nini.
Yeah, show nyingi zile kwa sababu mimi ni DJ na lazima nipige mziki. Watu wanaokuja kwenye show zangu wanajua kabisa RJ ni mtu fulani wa vibe na akipiga ngoma anapiga ngoma kali na nini. Kwa hiyo siwezi nikasema leo imetokea kazi Temeke nikatae, leo imetokea kazi Masaki nikatae. Umeelewa? Ni kuonesha kwamba pia naweza kufanya kazi aina yote na pia ni sehemu yangu ya kutoa burudani kama DJ. Kwa mimi nasubiria simu zao zitokee sehemu yoyote. Siwezi nikasema nitapokea simu za Temeke nisipokee simu za Mlimani City. Nitapokea simu za Mlimani City nisipokee. Mimi ni mfanya biashara. Siwezi kukataa mtu gani asije, mtu gani aje. Yeah.
Hivi kuna shida gani? Sijaona ma DJ wengi sana wa Tanzania wakifanya nje. Mfano nilikuwa naona labda wanafanya South Africa, Dubai, wapi wapi. Sasa hivi zimepungua sana. Unahisi ni kwa nini RJ?
Zinaweza sasa hivi zimepungua kwa sababu ya corona, cha kwanza. Cha pili, sababu kubwa ukizungumzia sasa hivi ni corona. Lakini ukizungumzia toka kipindi cha nyuma, soko la DJ kwa Bongo ujue ndio limeanza kukua kama sasa hivi. Soko la hapa nyumbani ni wasanii, na ndio maana wasanii wengi wanaenda nje na pia sio wengi hivyo. Soko la muziki wetu ni yani kukua ki international, yani kama unanyongea nyongea. Yeah. So wapo DJs wanaoenda Mombasa, Nairobi, wapi, unajua zile, nikiwemo na mimi, lakini sio ndo sasa ikawa yani hata tukienda tunaenda sehemu ambayo labda chache sana, unaenda sehemu ambayo watu hawajui, wa Nigeria wamekuita, lakini tukienda mara nyingi tunaenda kwa watu ambao bwana ametoka huko Tanzania amekuita na nini na nini. Ni taratibu. Hata Bongo Flava imeanza hivyo, wakati inaenda show za nje, unaenda show za nje ambayo mtu tu ana pub yake, mtu ana nini, lakini sasa hivi unaenda hadi kwenye mauwanja kabisa. Kwa kila kitu ni taratibu.
Okay, sawa. Romy, nataka tuzungumzie kitu kimoja kwenye hapo kwenye mambo international. Wakati usiku wa kuamkia leo tumepata habari nzuri sana, good news kwamba Diamond alifanyiwa mahojiano kumbe na Grammy, tuzo zile za Grammy ambazo ni kubwa kabisa, na amezungumzia kuhusiana, wamezungumzia kuhusiana na ukubwa wa Bongo Flava kukua, kwamba Diamond amejaribu sana na amejitahidi sana kupush Bongo Flava kimataifa, naweza nikasema hivyo. Umetolea mfano kufanya kazi na Alicia Keys, umetolea mfano kufanya kazi na mtu kama Omarion, umetolea mfano kufanya mtu kama Rick Ross na Ne-Yo, au ni miongoni mwa wasanii ambao wako Marekani na ndio ofisi za Grammy zilipo. Wewe ukiwa kama ndugu yako, wewe ukiwa kama bosi wako, wewe ukiwa kama msanii wa nyumbani kwenu, yani msanii wa Tanzania, ukiwa kama pia ni DJ, wewe ndo DJ, show zote ambazo Diamond anafanya zinafanya vizuri, ujue kuna mkono wa DJ wa RJ huko nyuma yake. Nataka kujua hiki wewe unakiongeleaje, na nyie kama kiofisi mshe kuwaza mfanye kitu fulani kwa ajili ya Diamond, anawatangaza sana kiofisi, lakini sio kila mtu atapenda, lakini tufanye kitu kwa ajili ya kuonyesha Watanzania hiki kitu ni muhimu sana. Tuanzie kwako kwanza.
Mimi nianze na yes, nianze na pale niliposema mwanzo kwamba ukitaka kufanya kitu kifike mbali lazima ufanye kama una have fun, ufanye unafurahia.
Tuzungumzie kwanza eneo.
Diamond unajua halali. Diamond halali na afanye kazi kwa sababu eti anafanya kazi kwa sababu nataka nifike Grammy. Inawezekana ndio ni ndoto, lazima uwe na ndoto, lakini anafanya kazi kwa sababu anataka pia kuwapa watu burudani. Yeye ni mtu wa burudani, yeye ni entertainer, unajua. Kwa hiyo anafanya kwa sababu anafurahia, na ndio maana anafanya zaidi. Afanya anafanya na zaidi kwa sababu anachokifanya anakipenda. Umeelewa? Na ndio maana hadi leo Grammy wenyewe wamemtafuta, wamefanya na interview, wamefanya nini kutokana anachokifanya anakipenda, na ukikifanya kitu ambacho unakipenda lazima ukifanye kwa ufanisi, ufasaha na ukubwa zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo anastahili sana. Hata nikimwongelea vitu vyote vinajulikana. Ameanza miaka 10, 11 imepita, anazidi kukua taratibu, anazidi kukua, anakuwa, yani hajawahi kurudi nyuma. Siku zinavyozidi kwenda na yeye anazidi kukua, kwa sababu hafanyi kumfanyia mtu kwamba namfanyia yule pale. Yeye anafanya kujifanyia yeye, na inaweza kuwa ni Tanzania kwa ujumla kwamba da, Watanzania sasa hivi tumefika mbali sana. Umeelewa sana, Watanzania anatakiwa tufike hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndo anatufanya sisi sasa hivi tukienda sehemu ukisema tu bwana umetoka Tanzania anakwambia kwa kina Diamond, unajua. Yeah, so Mungu ambariki, amuongezee pia nguvu, afya na nini, ubunifu zaidi ili tuweze kufika mbali. Mwisho wa siku tunaweza tukachukua hata hizo Grammy zenyewe. Yeah.
Okay. Sawa. Ushawahi kukaa ukafikiria labda Watanzania wangekuwa wanajua wangemfanyia kitu fulani, yani kama taifa? Ushawahi kukaa kama wewe tuvaa uhalisia wa Mtanzania, yule ni msanii wa Kitanzania, usivae uhalisia kama ndugu, vaa uhalisia, vaa viatu kwamba mimi ni Mtanzania, hiki anachokifanya Diamond, yani ingekuwa ni taifa lingine tungefanya kitu fulani. Ushawahi kukaa ukafikiria labda kitu fulani kifanyike kwa ajili yake?
Hapo sasa huwezi kusema ingekuwa kama Watanzania hatuwezi kufanyana kitu wenyewe kwa wenyewe. Au taifa sasa ilivyo, taifa hatuwezi kujua vitu vingi ambavyo vinafanya, vinapanga. Hata ikiwa unaishi nyumbani kwenu, baba anaweza kama amekupangia kwamba huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 12 yule itabidi nimnunulie gari, maana yake da anafanya sana kazi alafu anapanda madaladala. Of course taifa lina nia nzuri kwa kila raia, umeelewa? Huwezi ukasema eti kwa nini alimfanyia kitu kizuri, huwezi kujua ana nia gani. Na vitu ambavyo vinajengwa taratibu. Kitu kikubwa ambacho kinajengwa kinajengwa taratibu. Hauwezi kujua labda wamepanga wamtengenezee labda yale masanamu, hauwezi kujua labda wamepanga wao wanajua walichokipanga. Siwezi, huwezi kuwalaumu, unalaumu kitu ambacho hujui. Ukiambiwa tayari tu process imefika na kesho kutwa tutakamilisha, unasema vipi? Hamna taifa ambalo lina nia mbaya na raia wake. Kwa hiyo inshallah tusubirie, inaweza kuwa kikubwa zaidi kinakuja.
Yeye akikaaga akimwambia vitu kama waga anazungumzaje? Yaani yeye waga na feel vipi na anasemaje?
Hatujawahi kukaa kumlaumu mtu au kulaumu
No. Yaani kuzungumzia kuhusiana na hivi vitu ambavyo anazidi kupewa pongezi na mataifa ya nje na nini.
Kwa sababu yeye ndo mtu anayekifanya hicho kitu. Alafu kwa sababu ndoto yake ni kufika mbali zaidi. Ukiwa na ndoto ya kufika mbali zaidi, ukifika sehemu hapa unamshukuru Mungu, lakini bado unataka uende tena. Umeelewa? Ni kwamba kwa sababu ana ndoto kubwa. Ukiwa na ndoto kubwa, ikitimia ndoto ya kwanza unamshukuru Mungu na unaendelea kumove kwa sababu unataka ndoto kubwa zaidi. Sio mtu ambaye kwa sababu kafanywa interview na Grammy basi akawa bwana Grammy, yeah. Anashukuru Mungu, tunaendelea kwa sababu anahitaji vikubwa zaidi. Anahitaji ulimwengu wote umjue. Inawezekana sasa hivi ulimwengu unamjua, lakini sio ulimwengu mzima. Kuna watu ambao wakina Michael Jackson, wakina Tupac, wakina Bob Marley walikuwa wanajulikana na ulimwengu mzima, na yeye ndo ndoto yake. Yeah.
Okay, sawa. Watu ambao labda wanamwataki, wewe ukiwa kama ndugu wako ushawahi kukaa kufikiria kitu moja ukalaumu au ukaumia sana, yani kwa nini hii watu wanafanya hivi? Unajua najaribu kuongelea kitu ambacho mtu ambaye anabeba bendera yetu ya taifa. Afu unajua sometimes watu wanachukulia na poa. Hiyo ni kwa kila sehemu. Yaani mtu unakuta anamchukulia mtu poa. Si unaelewa vizuri, alafu unaona kitu fulani kinafanyika, alafu mtu anamwataki, anafanya nini? Niko kwa Diamond pale. Ushawahi kukaa labda ukafikiria ukaumia sana, kwa kama ndugu, mtu anamwataki mtu alafu afanya kitu kikubwa.
Kuumia ni lazima. Kuumia ni lazima kwa sababu unaona mbona huyu mtu hastahili kufanywa kitu hiki lakini anafanywa kitu hiki. Lakini pia hauwezi kuwazuia watu wanayemuattack kwa sababu nadhani kwa sababu Diamond ni mtu wetu. Kazaliwa Tanzania, amekulia Tanzania, kwa hiyo tumemzoea. Na mtu mkishamzoea mnamuona tu kama ni mshikaji fulani hivi. Yeah, hiyo ipo hata kwenye familia, ipo kwenye kazi, ipo kila sehemu ipo. Ukimzoea mtu unamuona tu kama ni mshikaji fulani, lakini watu wa nje wanamuona kwamba huyu sio mshikaji fulani. Lakini at the same time pia lazima kuna watu wawili watatu wanaona kwamba yeah, it's somebody. Yeah, sio wote ambao wanakuzoea wanakuchukulia poa. Kuna wengine wanaona thamani yako na wanakuthamini. That's it.
Kwa kumalizia RJ, tutegemee nini kwa Diamond? Mimi nataka tumalizie pale kwa Diamond alafu tuende kwako. Kwa Diamond tutegemee nini? Unahisi wewe unavyomfahamu Diamond, siku moja utakuja kuona mwanangu Grammy ili hapa lituzo limetua hapa. Ding, ili hapa Diamond kaleta. Wewe unamfahamu mtu anafanya kazi sana na unajua wasanii wengi ambao wanafanya kazi. Alafu tunategemea nini kwa Diamond? Alafu kwako pia tunategemea labda kuona album ya pili na nini. Labda mara hii wewe ni DJ, DJ Khaled ni DJ. Unaweza kuona collaboration moja ya hatari sana kwa sababu mwaka huu wote umeachia album. Yeah. Tuanzie kwa Diamond.
Kwa Diamond tutegemee vingi vikubwa kwa sababu bado anafanya kazi na isitoshe bado kijana na miaka 29 30, ni mtu ambaye bado anapambana na fight, umeelewa? Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Na pia ni mtu ambaye anaipenda kazi yake, yuko radhi kuinvest kitu kikubwa ili aweze kufikia mahali anapopahitaji. Kwa hiyo tutegemee vikubwa na tuendelee kumsupport kwa sababu ni kijana wetu, mdogo wetu, mtoto wetu. Yeah. Na ni mali yetu ya Tanzania. Yeah. Kwangu tutegemee vingi, tutegemee filamu ambazo mnaziona zipo mitandaoni, zipo kwenye TV station.
Album ndio hiyo hapo, bado mbichi album. Bado mbichi na.